Ibada ya wafu ya watoto wanane waliofariki katika mkasa wa Jumatatu wa shule ya Precious Talents iliyoporomoka ilifanyika hii leo katika uwanja wa Posta katika kaunti ya Nairobi. Haya yanajiri huku mmiliki wa shule hiyo Moses Wainaina akisalia kizuizini kwa siku 15 zaidi ili uchunguzi kufanyika.
Wenyeji wa eneo bunge la Ng'andu wakipata fursa ya kutizama picha za watoto wanane waliopoteza maisha yao mwanzoni mwa juma hili. Wanafunzi pia wakipewa fursa, wengine wakishindwa kuzuia hisia zao. Ni dhahiri ya kwamba mkasa huu utasalia kwenye kumbukumbu za wengi, huku wengine wakiwa na makovu yatakayowakumbusha kila uchao.
Each one of us, in every perspective of their places they were staying, woke up on Monday of this particular week with great anticipation because of the day.
In one brief moment, you all slipped away into the next life. What a sad day in this country.
Ibada hii ilisimamiwa na serikali na kisha familia zilizopoteza wana wao zikipewa miili ili kuweza kuweka mikakati ya kuistiri. Huku hayo yakijiri, mmiliki wa shule hiyo iliyoporomoka Moses Wainaina na kusababisha vifo vya wanafunzi 8 akifikishwa mahakamani.
Death of a single student in a school accident is catastrophic. The death of 7 students in a single incident is a national tragedy.
Na kadri kesi ilivyokuwa ikisikizwa, Wainaina akashindwa kujizuia na machozi yakambubujika. Hata hivyo, uamuzi wa koti hili ni kwamba Wainaina atasalia rumande kwa siku 15 zaidi ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanyika.
The likelihood of him interfering with these potential witnesses cannot be ruled out. It is clear that the investigators need time to collect evidence from various quarters as was stated in the application. The respondent is to be detained at Kabete Police Station for 15 days.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.